Pamoja. Kwa hiyo usiendelee kuhukumiwa na shetani au wewe mwenyewe kujihukumu kwa ajili ya dhambi ambazo tayari shafutwa. Amini katika neema ya Mungu, amini katika upendo wa Mungu ambao kwa huo alimtoa mwanae Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Sawa? Lakini amini baada ya kubatizwa utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sawa? Kwa unapokwenda kubatizwa pale, relax. Sawa? Usitaabike, usihangaike. Wewe jiache mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Yeye ndo anajua ndani yako kuna nini, yeye ndo anajua anataka afanye nini kwako. Kwa hiyo jiachie kwake. Sawa? Hali yoyote utakayosikia kabla au wakati unabatizwa au baada ya kubatizwa, usiogope. Sawa? Ni katika utendaji wa Roho Mtakatifu. Tuko sawa sawa? Ili uweze kuwa yule ambaye Mungu alimkusudia tangu mwanzo, mtu safi asiyehesabiwa dhambi, mtu aliyetengwa na mauti. Naitwa Petro. Sasa nataka nisome neno moja hapa, Marko 16, no, Marko 11 nitaanzia mstari wa 24 mpaka wa 26. Naomba tusikilizane. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapobatizwa tunapata ondoleo la dhambi, maana yake tunasamehewa dhambi. Lakini tunasisitizwa na sisi tunapokea wajibu wa kuwasamehe wale walio tukosea. Hebu tafakari dhambi zako ni kiasi gani. Kama Mungu akiamua kuhesabia hizo, mbinguni unaingia. Lakini ameamua kuziachia, ameamua kukusamehe. Tuko pamoja? Kwa hiyo na wewe imekupasa kumsamehe mtu yeyote aliyekukosea, awe mkeo, awe mmeo, awe mtoto, awe baba, awe mama, awe ndugu, awe mchungaji, awe rafiki, awe mchawi, awe mganga, awe mwanga, unatakiwa ufanyeje? Umsamehe. Inawezekana ulienda kwa mganga akakutapeli akala hela zako nyingi, na tatizo ndio likaongezeka, umetegwa, umeonekana koma. Unatakiwa kumsamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi alikuumiza kiasi gani, kwa maana ni wakati wa sisi kusamehewa, lakini wakati wa sisi kufanyaje? Kusamehe. Kwa hiyo hakikisha unamwachia huyo mtu. Mwombe Mungu akusaidie uweze kumwachia huyo mtu, uweze kumsamehe huyo mtu. Usiwe na kinyongo na mtu, kwa sababu Mungu ameamua kuondoa kinyongo kwake kwa makosa uliyofanya. Ameamua kukuachilia, ameamua kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Moja, lakini mbili, unapobatizwa, hata kama ulikuwa na mkoba wa uganga au mkoba wa uchawi, au ulishawekwa wakfu uwe mwanga, au ulishawekwa wakfu uwe mchawi, au ulishawekwa wakfu utumike katika utumishi wowote, uwe mkuu wa mlunga au mkuu wa mizimu, au ulishatolewa sadaka kwa miungu kwamba wewe ni kafara, au ulishapokea urithi wa baba yako au babu yako wa kuwa maskini, wa kuwa fukara, wa kufa kabla ya kutimiza umri wako, wa kufisha watoto wa kwanza, wa kutokuoa ama wa kutokuolewa, wa kutokukaa na mke au wa kutalikiwa. Hakikisha hivi vitu kwamba unapoingia kule hautatoka navyo. Amini. Tuko pamoja? Amini kwamba unakwenda kutoka ukiwa mpya, damu Nakwenda kukutakasa maagano yote ambayo adui alifanya na wewe kwa siri au kwa wazi, yanakwenda kufanyaje? Kuvunjika. Sasa umeamua kutangaza wazi kwamba umekana maagano yote na umeamua kuingia katika agano la damu ya Yesu Kristo, agano la ondoleo la dhambi, agano la uzima wa milele, agano la uzima na kutokuharibika, agano la ushindi, agano la kutokurogwa wala kutumikishwa na adui. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenye swali aniulize. Pale unapokwenda kubatizwa utaulizwa maswali, lakini yale maswali sio mtihani, lakini yanahitaji uthibitisho wa uhiari wako wa kubatizwa na imani ulionayo katika ubatizo kwa Yesu Kristo.
Damu inaweza, damu ya Yesu, damu inaweza, damu ya Yesu, damu inaweza, inaweza, damu inaweza, inaweza, damu inaweza, damu ya Yesu, damu inaweza, inaweza, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza, inaweza, damu inaweza, damu inaweza, inaweza, damu ya Yesu yote inaweza, damu ya Yesu, damu yote inaweza, damu inaweza, damu ya Yesu, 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 damu inaweza, inaweza, damu inaweza, inaweza, damu inaweza, damu ya Yesu, damu inaweza, damu ya Yesu, damu inaweza,
Wala wala
inaweza, damu inaweza, damu ya Yesu, damu inaweza, yote damu ya Yesu, damu inaweza, damu ya Yesu, damu inaweza, damu ya Yesu,
wewe utakatifu kwa sababu Yesu amekwambia upokee kwa damu ya Yesu, pokea Roho Mtakatifu kuwezesha pokea Roho Mtakatifu wa kukuwezesha kupambana na pokea ujasiri wa kuhubiri Injili ya Kristo yako bila woga, bila kukata tamaa, bila kuangalia mambo ya ulimwengu, bila kusikia yanayosikika katika ulimwengu.
damu inaweza, damu ya Yesu, damu inaweza, damu ya Yesu, damu inaweza,
Pokea kuanzia sasa kuabudu.
damu ya Yesu,
Nguvu, nguvu ya kung'oa vifungo, nguvu ya kuhamisha bahari, nguvu kwa jina la Yesu, nguvu ya kuvunja miamba yote ya adui, nguvu kwa damu ya Yesu, nguvu ya kushinda ulimwengu, nguvu kwa jina la Kristo, nguvu ya kuona katika roho, nguvu ya kusikia katika roho, nguvu ya kugundua mambo katika roho.
damu ya Yesu, damu inaweza, damu ya Yesu, damu inaweza, damu ya Yesu, damu inaweza, damu ya Yesu inafungua vifungo, damu ya Yesu inaponya magonjwa, damu ya Yesu inafufua wafu, damu ya Yesu inatakasa dhambi, damu ya Yesu, damu inaweza, inaweza, damu inaweza, damu ya Yesu, damu inaweza, damu ya Yesu, damu inaweza, damu ya Yesu.
Pokea.
Damu inaweza, inaweza, damu inaweza, oh, inaweza, damu inaweza, damu ya Yesu, damu inaweza, oh, damu ya Yesu, damu inaweza, damu ya Yesu, nasema damu ya Yesu, oh, damu ya Yesu, nasema damu ya Yesu, oh, damu ya Yesu, damu inaweza, inaweza, damu inaweza, inaweza, nasema damu ya Yesu,
Katika kuanzia ubatizo unakufa kwa Kristo kuanzia sasa. Katika Kristo kwa jina la Hapana mauti, hapana ugonjwa, hapana uadui wowote, hapana mikosi, hapana yoyote iliyowahi kusumbua mwili wako
inaweza, nasema damu ya Yesu, inaweza, damu ya msalabani, inaweza, nasema damu ya Yesu,
amezaliwa kwa Mungu shavuka shavuka kwa haribu wa msalabani uliomleta mpya, uliomleta sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo.
inaweza, damu ya Kalvari, damu ya Yesu, nasema damu ya Yesu,
Hakuna uchawi wala wala asili yoyote ambayo haiko damu.
damu ya Yesu, nasema damu ya Yesu,
Amuru kuanzia sasa, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya kumpenda Kristo, pokea ujasiri wa kumpenda Kristo katika huyo Roho wa Kristo aliye ndani yako kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu.
damu ya Yesu, damu mambo yote, inaweza, damu inaweza,
Pokea nguvu ya kukataa na kushinda dhambi katika jina la Yesu.
inaweza, damu inaweza, inaweza, damu inaweza, oh, inaweza, damu inatakasa, inaosha, damu inaokoa, damu inaponya, damu inafufua, damu inainua.
Pokea ujasiri wa kuhubiri habari njema za Yesu Kristo, kumhubiri Kristo katika maisha yako yote kwa damu ya Yesu Kristo Mwana wa Mungu. Pokea roho mpya, roho mpya kutoka kwa Mungu aliye hai iliyokusimamisha katika uzima, katika uzima katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho, katika jina la Yesu.
Nasema damu ya Yesu, damu ya Yesu, nasema damu ya Yesu, oh, damu ya Yesu, nasema damu ya Yesu, damu ya Yesu, kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu, na nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana Kondoo, kuna nguvu, na nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu, kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana Kondoo, kuna nguvu, na nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu, kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana Kondoo, kuna amani, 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 amani ya ajabu damuni mwa Yesu, kuna amani, amani, amani ya ajabu damuni mwa Mwana Kondoo, kuna uzima, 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 uzima wa ajabu damuni
Jina lako nani? Neema, unaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliyekuja ulimwenguni? Neema, unaamini kwamba Yesu Kristo kwa dhambi zako na katika ulizaliwa katika yeye kwa njia ya unaamini kwamba kuanzia ubatizo unakufa kwa mwili kwa ajili ya dhambi na unabatizwa katika Kristo kwa Neema. Watu wa ndani haya alama ya msalaba amezaliwa mara natangaza kutengwa kwako. Mungu Bwana Mtakatifu ambayo umeshasulubiwa katika kwa ajili yako, maana sasa umezaliwa mara ya pili. Hakuna nguvu za giza, hakuna mizimu tena, hakuna uadui tena, hakuna uchawi tena, hakuna maarifa yoyote ya giza tena, hakuna kazi zote za giza tena juu yako na ndani yako, kwa kuwa umezaliwa mara ya pili mwana wa Mungu mwenye uzima kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo nakutangaza katika upya wa uzima na kutokuharibika kwa damu ya Yesu Kristo. Mauti imeshindwa, ugonjwa umeshindwa, mizimu imeshindwa, uchawi umeshindwa, uganga umeshindwa, laana na roho zote za giza zimeshindwa juu yako na ndani yako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema huyo ni mpya aliyezaliwa sasa hivi. Huyu Neema hajawahi kuambiwa, hajawahi kurogwa, hajawahi kuingia mkataba wote, hajawahi kutumikishwa katika nguvu zozote. Huyu Neema amezaliwa sasa hivi, hajawahi kutumikishwa katika nguvu zote za giza, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Haya, pokea Roho Mtakatifu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Pokea, Pokea maarifa ya kumpinga kile kinyume chako.
Roho yanawezekana.
Pokea ujuzi wa kumhubiri Kristo.
Alipo Roho, alipo Roho, yote yanawezekana.
Pokea kwa damu ya Kristo. Pokea, pokea, pokea maarifa. Pokea uwezo wa kuishi imani kwa Kristo. Pokea kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu.
Alipo Roho yanawezekana.
Asante Roho Mtakatifu. Mbingu zishafunguka kwa ajili yako. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Alipo Roho yote yanawezekana.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Alipo Roho yanawezekana.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo.
Alipo Roho, alipo Roho, yote yanawezekana.
Amen.
Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho wa Kristo, Roho, yote yanawezekana.
Jina la
Alipo Roho yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Yote yanawezekana. Mambo yote yanawezekana. Ulipo Roho yanawezekana. Yote yanawezekana. Mambo yote yanawezekana. Ulipo Roho yanawezekana.
Hata imekuwa amekuwa
Kuponywa kunawezekana.
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Yote yanawezekana. Ulipo Roho yanawezekana.
Huyu ndiye Jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Kufunguliwa kunawezekana.
Kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
Yote yanawezekana.
kuanzia sasa mamlaka zimetolewa kwako, mbali na nguvu za giza, mbali na kazi za giza, mbali na dhambi, mbali na uchawi, mbali na kuzimu, mbali na unafiki, mbali na kila uadui, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na kutangaza katika upya uzima na uzima, maana tangu sasa wewe si leo wala si jana, bali ni milele katika Mtakatifu.
Ulipo Roho yanawezekana. Yote yanawezekana. Mambo yote yanawezekana. Ulipo Roho yanawezekana. Yote yanawezekana.
Yesu aliingia ujenge wako katika msingi wa msalaba na Yesu Kristo ndiye msingi wako halisi.
Yote yanawezekana. Ulipo Roho yanawezekana.
Yesu Kristo ndiye mkombozi wako. Damu ya Yesu ndiyo mkombozi wako.
Kuwekwa huru kunawezekana.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hakuna uchawi juu yako, hakuna uganga juu yako, hakuna kazi za giza, hakuna uadui, hakuna hakuna mapepo, hakuna majini, hakuna chochote kinachokuweza kufanya kinyume kwa kuwa umezaliwa mara ya pili katika jina la Yesu.
Yote yanawezekana. Ulipo Roho yanawezekana. Yote yanawezekana. Mambo yote yanawezekana.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Ulipo Roho yanawezekana.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Mambo yote yanawezekana.
Pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu.
Yote yanawezekana.
Pokea Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai kukuongoza, kukuendesha, kukufungua na kukusindikiza katika uhuru wa Mungu katika kila eneo la maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Alipo Roho yanawezekana. Kutakaswa kunawezekana.
Asante Yesu.
Yote yanawezekana.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Alipo Roho yanawezekana.
Katika jina la Yesu.
Yote
Yule hati aliyekuwa amemiliki aliyekuwa ameshakufa, yule hati aliyekuwa na hatia ameshakufa, yule aliyekuwa na hatia aliyekuwa ameshakufa, yule hati aliyekuwa ameunganisha nafsi ya watu wengine kule kijijini, aliyekuwa anafanyia uchawi, aliyekuwa kifungo, yule hakimu ameshafungwa kuanzia sasa. Hakimu huyu ni Meshaki mpya, huyu ni Meshaki mpya aliyezaliwa mara ya pili. Sasa hivi tunamaanisha amezaliwa upya. Hakuna mahusiano kati ya nafsi yake na nafsi ya mtu mwingine duniani hapa. Ndio kwanza huyu Meshaki amezaliwa sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mzimu umeanguka, uchawi umeanguka kwa jina la Yesu, uganga umeanguka kwa jina la Yesu, mapepo yameanguka na kuharibika na kuvunjika na kupasuka katika jina la Yesu. Kuvunjika na kuharibika vipande vipande kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, kwa jina Mungu ulimwengu ukawasamehe kwa jina la Yesu. Tangu sasa wewe si mgeni wala mchawi, bali mwenyeji kwa Roho Mtakatifu, mwenyeji katika msingi wa neema. Damu ya Yesu ndio utambulisho wako katika jina la Yesu. Naamuru kuanzia sasa, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea kwa jina la Yesu. Naamuru nguvu mpya, nguvu kwa jina la Yesu, nguvu ya Roho Mtakatifu ya Mungu aliye hai, nguvu kwa jina la Yesu Kristo, nguvu kwa damu ya Yesu, nguvu kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, nguvu kwa jina la Kristo mwana wa Mungu, nguvu kwa damu ya Yesu, nguvu katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Pokea, pokea, pokea Roho Mtakatifu, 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 pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Roho huru umezaliwa mara ya pili, ingia katika mbingu yetu katika jina la Yesu. Amen.
Ndiyo furaha yetu. Wetu Yesu, wewe ndiyo furaha yetu, wewe ndiyo furaha yetu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Yesu, kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Hata hivyo mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, mambo ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Natangaza katika uzima kwa Kristo, kwa kuwa Kristo aliye hai katika jina la Yesu, kwa kuwa umezaliwa mara ya pili kwa njia ya ubatizo, kushuhudiwa kwa Kristo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo natangaza kuzaliwa upya kupitia katika kuzaliwa upya katika kila eneo la maisha yako, katika jina la Yesu. Hakuna uchawi ndani yako, hakuna kuangamiza, hakuna uganga, hakuna uganga, hakuna mizimu, hakuna ushirika wote na giza na kuzimu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia sasa, kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, mbingu imeshafunguka kwa ajili yako. Pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Pokea kuanzia sasa. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea ujasiri wa kuikataa dhambi kwa jina la Yesu. Pokea utu Neno la Mungu katika uzima na dunia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Pokea upya, upya wa uzima na kutokuharibika. Pokea kwa damu ya Kristo. Mbingu ishakufungukia. Pokea nguvu, nguvu, nguvu kwa damu ya Kristo mwana wa Mungu hai. Nguvu kwa jina la Kristo, nguvu kwa damu ya Kristo mwana wa Mungu hai. Nguvu ya kuvunja damu, nguvu kwa jina la Kristo, nguvu ya kutembea katika uzima wa Mungu, nguvu katika jina la Kristo, nguvu kwa damu ya Yesu, nguvu katika Kristo mwana wa Mungu, nguvu ya kutoa katika mizani na mikataba ya giza, nguvu ya kuthibitisha katika uhuru wa Mungu, nguvu kwa damu ya Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Kristo, pokea kuanzia sasa, pokea kwa damu ya Kristo, nguvu ya kukuthibitisha katika uhuru, nguvu ya kuthibitisha katika uhuru, nguvu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Nuru yetu, Yesu, nuru yetu, wewe tu ndiyo nuru yetu, wewe tu ndiye nuru yetu, hakuna Mungu kama wewe. Oh Yesu, oh, hakuna kama wewe, kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, wewe tu ndiye nguvu yetu.
Amekuwa mtu wa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Yesu
Kwa jina la Yesu Kristo, sasa umezaliwa mara ya pili.
yetu, wewe tu ndiye nguvu yetu, wewe tu ndiyo nguvu yetu, wewe tu ndiyo amani yetu.
Huyu Joyce aliyezaliwa sasa hivi. Huyu Joyce hajawahi kurogwa. Huyu Joyce hajawahi kutengwa na uchawi wala ibilisi na giza. Huyu Joyce hajawahi kuonewa na mizimu wala mapepo. Huyu Joyce hajawahi kuchukuliwa na mtu yoyote wala Joyce amezaliwa sasa hivi.
Wewe Yesu
Huyu Joyce amezaliwa katika roho sasa hivi.
yetu, wewe tu ndiyo amani yetu, wewe tu ndiyo amani yetu, wewe tu ndiyo uzima wetu.
Hajawahi kurogwa, hajawahi kufungwa, hajawahi kuzuiliwa chochote, hajawahi kunyang'anywa chochote, wala uzao, wala maisha, wala amani, wala uhuru. Huyu Joyce ni Joyce aliye huru kuanzia sasa. Nakutangaza katika uhuru wa Mungu, maana vifungo vimekatika, vifungo vimekatika. Haujawahi kushindwa jambo lolote.
Oh, uzima wetu, wewe tu ndiyo uzima wetu, wewe tu ndiyo uzima wetu, hakuna Mungu kama wewe.
Huyu Joyce hajawahi kushindwa jambo lolote, hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa kushika mimba wala kuzaa, hajawahi kushindwa chochote. Anaweza mambo yote kwa sababu amezaliwa katika roho. Hajawahi kukana imani, anamwamini Kristo kwa sababu amezaliwa sasa hivi katika roho, kwa sababu ni roho ya Mungu iliyo ndani yake. Katika jina la Kristo mwana wa Mungu, mizimu imeharibika, nguvu za giza zimeharibika, mapepo yameharibika, uchawi na uganga umeharibika, vifungo vyote vya mila na desturi vimekatika na kuvunjika na kuharibika vipande vipande kwa damu ya Yesu Kristo.
Oh, kama wewe hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Kuzimu imeharibika, hakuna chochote kilichoweza kumshika tena kuanzia sasa, katika jina la Kristo mwana wa Mungu na kutangaza katika upya wa uzima wana wa Mungu kuanzia sasa. Pokea, pokea Roho Mtakatifu sasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Umefufuka katika Kristo kwa siku gani?
Wastahili heshima, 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 wastahili heshima na utukufu Baba.
Agata, Agata. Amen. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Agata anayenena habari zake sio yule wa kwanza aliyetokana na asili ya mizimu fulani, sio yule.
Wastahili heshima, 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 wastahili heshima na utukufu Yesu.
Agata anayenena habari zake sio yule aliyeharibiwa na mchawi na mganga na waganga na hila zote za Ibilisi, sio yule. Agata anayenena habari zake sio yule aliyetengenezwa laana na makufuru na makaburi na nguvu zote za Ibilisi, sio yule. Agata anayenena habari zake sasa hivi, huyu aliyezaliwa sasa hivi katika Roho, huyu hajawahi kudhulumiwa, huyu hajawahi kurogwa, huyu hajawahi kutenda dhambi, huyu hajawahi kutapeliwa, huyu hajawahi kudharauliwa, huyu hajawahi kunyanyaswa, huyu hajawahi kunenewa chochote kibaya, huyu hajawahi kulaaniwa wala kufanyiwa makosa yoyote.
Wastahili heshima, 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 wastahili heshima na utukufu Baba.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, huyu ni Agata mpya, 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 mpya kwa damu ya Yesu, mpya, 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 mpya kwa damu ya Yesu Kristo. Huyu ni mpya, huyu ni mpya, ni mpya, amezaliwa sasa hivi. Mpya huyu, mpya, mpya huyu, hatokani na mizimu yoyote, hatokani na giza yoyote, hatokani na uharibifu wowote.
Yesu wastahili heshima, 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 wastahili heshima na utukufu Baba.
Huyu ni mpya, mpya, mpya huyu, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu sasa, pokea macho ya rohoni, pokea kwa jina la Yesu, pokea ujasiri wa kuhubiri Injili ya Yesu Kristo hadharani, wazi wazi, mchana kweupe.
Oh, heshima, heshima,
Pokea ujasiri wa kumshinda na kuipinga na kuikataa dhambi.
oh,
Pokea kwa damu ya Kristo. Pokea ujasiri, ujasiri wa kumshinda Ibilisi.
wastahili heshima, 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 Yesu wastahili heshima na utukufu Baba.
Pokea ujasiri, pokea maarifa ya kumshinda Ibilisi. Pokea nguvu kutoka kwa Mungu aliye hai. Mbingu zishafunguka kwa ajili yako. Mbingu zishafunguka, mbingu zishafunguka, mbingu zishafunguka, mbingu zishafunguka. Kristo ameshakupenda, Kristo ameshakupenda.
Oh, nipokee, nipokee, oh, oh, Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa kuwa umezaliwa mara ya pili. Pokea kwa damu ya Yesu Kristo, pokea Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu.
Wastahili heshima, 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 Yesu
Ujazwe, ujazwe maarifa, ujazwe ujuzi, ujuzi wa kumtumikia Kristo, ujazwe kama mto ufurikavyo, ujazwe kama bahari ifurikavyo, ujazwe kwa damu ya Yesu.
Heshima na utukufu Yesu. Ibobobobo.
Chemchemi, chemchemi, chemchemi zinaanza, chemchemi, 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 chemchemi za mito ya maji yaliyo hai ndani yako, chemchemi, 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 mto, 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 mafuriko, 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 mafuriko kwa damu ya Yesu.
Wastahili heshima, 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 wastahili heshima na utukufu Yesu.
Asante, asante.
Heshima, heshima, wastahili heshima, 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 wastahili heshima na utukufu Baba.
Jina lako nani? Ulisema unaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliyetumwa katika mwili. Ulisema unaamini kwamba Yesu
Oh,
na akafufuka kutoka katika kifo,
wastahili heshima, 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 Yesu wastahili heshima na utukufu Baba.
Ulisema unaamini kwamba kwa maandiko atakufungua. Mungu akubariki.
Oh, wastahili heshima, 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 wastahili heshima na utukufu Baba. Heshima, heshima Baba, heshima Yesu.
Hakuna yote
Oh, wastahili heshima, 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 wastahili heshima na utukufu Baba.
uzima huyu haujawahi kutumikia Mungu, uzima huu haujawahi kuabudu Mungu, uzima huu haujawahi kuabudu mizimu, uzima huu haujawahi kufanya chochote. Yote zimekuwa zikifanya uzima zimeharibiwa sasa. Kwa kuwa ni uzima ulizaliwa mara ya pili ndani ya Kristo mwana wa Mungu, umezaliwa mara ya pili kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna mizimu, hakuna alama yoyote ya kutokea
Sifa na utukufu kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo. Haya, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea nguvu mpya, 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 nguvu kwa damu ya Yesu.
Sifa na utukufu ni kwako, sifa na utukufu ni kwako Yesu, sifa na utukufu ni kwako Bwana.
Mbingu zishafunguka kwa ajili yako, mbingu zishafunguka kwa ajili yako, mbingu zishafunguka kwa ajili yako, mbingu zishafunguka kwa ajili yako. Pokea nguvu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndani yako, Roho Mtakatifu ndani yako, Roho Mtakatifu ndani yako, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu.
Yesu. Sifa na utukufu ni kwako Yesu, sifa na utukufu ni kwako Bwana.
Huyo ni wewe aliyekuwa ndani ya Kristo. Huyo ni wewe uliyezaliwa mara ya pili kwa Yesu. Huyo ni wewe uliyezaliwa mara ya pili. Uzima mpya katika jina la Kristo. Upya, upya, uzima ni mpya, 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 ni mpya kwa damu ya Yesu.
Sifa na utukufu ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu.
Asante, asante, asante Roho, asante Roho.
Na utukufu ni kwako. Sifa na utukufu ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu.
Jina lako nani?
Sifa na utukufu ni kwako Yesu, sifa na utukufu ni kwako Bwana.
Festo. Festo, unaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliyekuja
Kwako Yesu. Oh, haleluya. Sifa na utukufu ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu.
Imekuwa ndani ya
Kwako Bwana Yesu. Yesu.
Nena habari zake
Sifa na utukufu ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu. Sifa na utukufu ni kwako Yesu, sifa na utukufu ni kwako Bwana.
amezaliwa sasa hivi katika Festo, damu yake hakuna damu yake hakuna damu yake hakuna
Yesu, kwako Bwana Yesu.
hakuna kwa jina
Sifa na utukufu ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu.
katika jina la Kristo Mwana wa Mungu. Ni mpya, ni mpya, Festo mpya, Festo mpya, Festo mpya. Tazama, yamekuwa mapya, yamekuwa mapya, yamekuwa mapya, yamekuwa mapya, yamekuwa mapya ndani ya Festo, yamekuwa mapya ndani ya Kristo, yamekuwa mapya kwa Festo ndani ya Kristo.
Kwako Bwana. Sifa na utukufu ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu.
Kwa jina la Yesu, pia pia pia, shetani umeharibika, mizimu imeharibika, nguvu za giza imeharibika, uchawi umeharibika, uganga umeharibika, mahali pote ya giza umeharibika. Pia kwa damu ya Yesu, pia kwa damu ya Yesu.
Kwa kazi ya msalaba twakupa sifa, sifa na utukufu ni kwako Yesu.
Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu kuwezesha kuhubiri, pokea Roho Mtakatifu kuwezesha kuishi imara, pokea Roho Mtakatifu kuwezesha kuhubiri, pokea Roho Mtakatifu na roho ya Kristo
Baba, na utukufu, sifa na utukufu ni kwako Yesu, sifa na utukufu ni kwako Baba.
Pokea kwa damu ya Kristo Mwana wa Mungu hai, pokea nguvu, nguvu kutoka mbinguni, nguvu kutoka mbinguni kwa Mungu aliye hai. Pokea kwa jina la Kristo Mwana wa Mungu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea maarifa ya kushika, pokea ujuzi wa kuhubiri Injili ya Kristo, pokea macho ya rohoni, pokea masikio ya rohoni, pokea kwa damu ya Kristo utayari katika miguu yako, pokea ngao ya imani, pokea mkanda wa kweli, pokea kwa kipawa, pokea kepeo ya haki, pokea kwa damu ya Kristo kepeo ya wokovu, pokea dalili ya haki, pokea kwa damu ya Kristo Mwana wa Mungu hai, pokea upanga wa Roho ambao neno la Kristo Yesu katika jina la Kristo Mwana wa Mungu hai, na kwa damu ya Yesu Kristo, pokea katika mkono wa kuume na mkono wa kushoto kwa damu ya Kristo Mwana wa Mungu hai, katika jina la Kristo.
Ni kwako sifa na utukufu ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu. Sifa na utukufu ni kwako Yesu, sifa na utukufu ni kwako Bwana.
Asante Yesu, asante Yesu. Wewe ni Kristo mjasiri katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, kwako wewe Bwana. Sifa na utukufu ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu.
Jina lako nani? Audax, unaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliyekuja ulimwenguni katika mwili?
Sifa na utukufu ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu.
Audax, unaamini kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zako na akafufuka siku ya tatu ili wewe upate kuishi na haki kwa Mungu kwa njia ya kumwamini Yesu?
Sifa na utukufu ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu.
Audax, unaamini kwamba kwa njia ya ubatizo unakufa kwako Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi zako na unafufuka katika Kristo pasipo dhambi?
Kwako Bwana Yesu. Sifa na utukufu ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Bwana.
Audax, katika haleluya, haleluya. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Kwa kazi ya msalaba twakupa sifa, sifa na utukufu ni kwako Bwana.
Nanena habari za Audax. Audax nanena hapa sio yule aliyewahi kuroga, sio yule aliyewahi kuchukua, aliyewahi kutumia mwingine katika ya Kristo, sio yule aliyekuwa akionewa wengine, sio yule aliyekuwa akipigwa na nguvu za giza na mizimu.
Sifa na utukufu ni kwako Yesu, sifa na utukufu ni kwako Bwana.
Audax ninayemnena hapa ni huyu Audax aliyezaliwa katika Roho, ni Audax mwana wa Mungu, Yesu kwa Roho Mtakatifu, Yesu wa ufalme wa Mungu, Yesu kwa Roho Audax nena habari zake. Audax mpya aliyezaliwa sasa hivi.
Sifa na utukufu ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Bwana.
Huyu hajawahi kurogwa, hajawahi kuonewa, hajawahi kuharibiwa, hajawahi kudhulumiwa, hajawahi kujisafiri popote katika ufalme wa giza. Katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, natangaza Audax aliye mpya aliyezaliwa sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu.
Sifa na utukufu ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ameyakale tazama amekuwa mapya. Mtu huyu ni Audax, na kuanzia sasa naamuru, kuanzia sasa upokee nguvu ya Roho Mtakatifu, upokee Roho Mtakatifu, maana nawe ukipokea nguvu ya Roho Mtakatifu juu yako Roho Mtakatifu.
Haleluya. Sifa na utukufu ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu.
Pokea kuanzia sasa. Mbingu lishafunguka, mbingu lishafunguka. Pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya kuingia ndani katika Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya kushinda dhambi katika Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya kukataa dhambi katika Roho Mtakatifu, pokea ujasiri wa kumhubiri Kristo hadharani, wazi wazi, mchana kweupe, kwa damu ya Yesu katika Roho Mtakatifu.
Kama wewe. Sifa na utukufu ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu.
Pokea macho ya rohoni, pokea ufahamu utokao kwa Mungu katika Roho Mtakatifu, pokea maarifa na ujuzi utokao kwa Mungu katika Roho Mtakatifu, pokea ushindi wa Mungu aliye hai, maana kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na hicho kilichozaliwa na Mungu ni wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yesu. Sifa na utukufu ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu.
Asante asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen.
Sifa na utukufu kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu. Sifa na utukufu ni kwako Yesu, sifa na utukufu ni kwako Bwana. Haleluya. Sifa na utukufu ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu.
Jackson kwanza Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zako
Sifa na utukufu ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu.
ni wewe msalabani kwa njia ya kumwamini Yesu. Na naamini kwamba kwa njia ya ubatizo unakufa kwa msalaba wa Kristo kwa ajili ya dhambi zako, na kwa njia ya ubatizo unafufuka katika Kristo apite dhambi.
Sifa na utukufu ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu.
Jackson,
Sifa na utukufu ni kwako Yesu, sifa na utukufu ni kwako Bwana. Sifa na utukufu ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu.
Jackson unayenena habari zake amezaliwa sasa hivi. Sio Jackson yule aliyewahi kurogwa, sio Jackson yule aliyewahi kutoa macho yake au macho yake kwa ngumi, sio hivyo. Sio Jackson yule aliyewahi kushambulia pikipiki na kuchomwa mafuta na kula ugonjwa wa zinaa, sio hivyo.
Sifa na utukufu kwako Bwana, sifa na utukufu kwako Yesu.
Jackson unayenena habari zake sio yule aliyewahi kupambana na kukimbia na magonjwa na madhaifu ya mwili, sio hivyo. Jackson unayenena habari zake ni Jackson aliyezaliwa sasa hivi katika Mungu, na kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na Jackson ameshinda ulimwengu, ameshinda mauti, ameshinda magonjwa, ameshinda udhaifu, ameshinda uharibifu.
Kwa kazi ya msalaba wako sifa, sifa na utukufu kwako Yesu.
Na Jackson ni mtumishi wa Mungu aliye hai tangu sasa. Na Jackson sasa hivi anatolewa katika utumwa wote kwa mikataba ya ufalme wa baba zake na mama zake na wahenga wote waliotangulia kabla yake. Jackson amezaliwa mara ya pili kwa Roho.
Sifa na utukufu ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu.
Kwa hiyo Jackson ni mwana wa Mungu. Jackson ni mali ya Kristo Yesu kuanzia sasa. Yesu Kristo ndiye mlinzi. Damu ya Yesu ndio ulinzi wake.
Yesu Kristo ndiye mtawala wake. Yesu Kristo ndiye Bwana anayeamua maisha yake. Yesu Kristo akisema hapana, hakuna nguvu yoyote inayoweza kufanya chochote ndani ya Jason kinyume cha Yesu Kristo, kwa sababu Jason amekataa mambo ya dunia, amekataa machafu ya dunia, amekataa uongo wa Ibilisi, amekataa uchafu wa Ibilisi na amemchagua Kristo katika maisha yake aliyobaki.
Kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba
Kwa hiyo na mimi namtangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, namtangaza Jason kwamba huyu ni mwana wa Mungu aliyezaliwa mara ya pili kwa jina lake.
imeniweka huru.
Jason huyu nena habari zake hajawahi kutenda dhambi. Jason huyu aliyenena hapa nena habari zake ni yule aliyepata ondoleo la dhambi katika damu ya Yesu.
Kazi ya msalaba, kazi ya msalaba
Kwa hiyo Jason huyu ni safi, Jason huyu ni huru, Jason huyu ni mwenye nguvu, jasiri, ni imara.
imeniweka huru. Kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba imeniweka huru.
Jason huyu ni mwenye hekima ya kutangaza upendo na ukuu wa Mungu aliofunua katika Kristo Yesu. Jason huyu ni mtakatifu wa Mungu aliye hai. Jason huyu amechagua mbingu za Mungu aliye hai. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya Jason, asante. Asante Bwana Yesu. Kuanzia sasa, kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, naamuru upokee Roho Mtakatifu.
Ya msalaba, kazi ya msalaba imeniweka huru.
Pokea Roho Mtakatifu kwa kuwa umezaliwa mara ya pili. Roho Mtakatifu wa kukuwezesha kuishi mtakatifu. Roho Mtakatifu wa kukutia ujasiri, wa kukutia ujasiri kukataa na kuifuatilia kuikataa dhambi na kuipinga.
Kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba imeniweka huru.
Roho Mtakatifu wa kukutia ujasiri kunena habari za Yesu, kumshuhudia Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa Mungu wa maisha yako na ulimwengu wako. Katika jina la Kristo Mwana wa Mungu hai, hata umekuwa kuambiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama amekuwa mapya.
Msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba
Mtu huyu ni wewe Jason, kuanzia sasa. Hakika neno hili limetimia kwenye maisha yako katika jina la Kristo.
imeniweka huru.
Jason mpya, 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 mpya kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, na mimi naamuru
Kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba imeniweka huru.
katika Kristo, katika jina la Kristo. Amen.
Pita huku, pita huku.
Wewe Bwana, kwa kazi ya msalaba, kazi ya msalaba imeniweka huru.